Important. Hakuna mchawi huwa anaroga vile alivyo. Maandiko imesema ya kwamba Saul disguised himself. Alijigeuza. Alijigeuza. Sauli alijigeuza. Hiyo mstari nimekupatia hapo ni pure uchawi ambao ilikuwa inafanyika. Mtu mmoja aseme amina. Na ni kotini, alikuwa anaenda kotini kwa ajili ya maamuzi.
Amina.
Na kwa hivyo inaanza vizuri ya kwamba Sauli akajigeuza. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Ninajua katika kanisa hili na Wakristo mamilioni ya watu ambao wananipata, kuna kitu huwa kinawashangaza ya kwamba tunajua kuna wachawi lakini hatujawahi waona wakiroga. Hiyo ni information ambao inashangaza Wakristo sana, kiasi ya kwamba tuko na Wakristo hawaamini kama kuna uchawi, maana hawajawahi ona mchawi akiroga. Kuna watu wanajua kuna uchawi lakini huwa wanashangaa aliroga lini. Kuna watu wanajua ya kwamba wachawi wanaroga bila nguo, lakini hawajawahi ona siku hata moja mchawi ambaye anaroga bila nguo. Kwa hivyo ni information ambao imefichwa. Shetani hapendi tuijue, lakini leo mbingu za Bwana zimefunguka.
Hallelujah.
Na kuambia nitakurarulia uchawi yote hapa leo.
Amen.
Ndio ukitoka hapa uwakamate left, right and center.
Hallelujah.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Wakristo wengi wako hapo wanashangaa, tunajua kuna uchawi lakini hatujawahi ona akiroga. Tunajua so and so ni mchawi lakini hatujawahi ona akiroga. Number one, Saul disguised himself, alijigeuza. Kwa hivyo kama unataka kujua vile wachawi wanafanya, wanajigeuza. Maandiko inasema alijigeuza. That means kama alikuwa Sauli, alitokea pale akiwa si Sauli.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alijigeuza. Alijigeuza. Mchawi yeyote ambaye atawahi roga, arogangi vile alivyo, huwa anajigeuza.
Aha.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Oh my God. Ninajua wachawi wote sasa wale wananisikia wameanza kushtuka.
Aha.
Wameanza kuuliza, guy, huyu pastor ameambiwa habari zetu na nani? Tumekwisha sasa.
Aha.
Mimi nakutabiria kwa upako na mafuta.
Aha.
Mchawi yeyote ambaye atajigeuza ndio akuje kukuroga.
Aha.
Hivyo amejigeuza atakuwa hivyo permanently.
Hallelujah.
Ukipiga makelele mengi kamata neema.
Hallelujah.
Tumoja aseme amina.
Amina.
So maandiko inasema alijigeuza. Hakuenda kama Sauli. Mchawi yeyote amewahi fika kwako, hakuja kama huyo mtu najua, alikuja akiwa kitu kingine. Tumoja aseme amina.
Amina.
Sielewi kama kuna mtu ananipata hapa.
Yes.
Am I talking to somebody?
Yeah.
They appear differently. Na kama kanisa haijui hivyo, itachanganywa na wachawi kabisa. They don't appear the way they are. They appear differently. Tumoja aseme amina.
Amina.
Nimebahatika kuwa nimezaliwa Ukambani. Na Ukambani inajulikana kwa kiasi fulani ya uchawi. Amen.
Amen.
Na kuna wakati tulipokuwa watoto, kuna ndege fulani walikuwa wanakuja kwa karibu na boma. Na wale wazee wa wakati huo walikuwa wanajua huyo sio ndege. Na tulikuwa tunaambiwa ya kwamba chukua kilio cha mbiso kipisi ya nyungu, gonga aende. Umesikia hiyo?
Yeah.
Umesikia hiyo?
Yes.
Umesikia hiyo?
Yeah.
Wale wa huko hawakuwa wanajua hiyo scripture, lakini walikuwa wanajua ya kwamba hiyo sio ndege. Maandiko inasema Sauli akajigeuza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulipokuwa wadogo pia tulikuwa nyoka ikionekana kuna kitu tulikuwa tunaambiwa kwanza tufanye, maybe ushike jiwe kwanza, something like that. Hawakuwa wanajua hii scripture, lakini walikuwa wanajua Sauli alijigeuza. Tumuyaseme amina.
Amina.
Alitoka akiwa Sauli kwa nyumba yake, akafika kwa yule mama akiwa nyoka, akafika akiwa ile ndundu.
Aha.
Ninaongea na watu ambao hatuendi pamoja leo.
We are together.
Am I talking to somebody?
Yes.
Maandiko inasema akajigeuza. Tulikuwa tunasikia upepo ule, upepo unaitwa ile wind, inaitwa upepo kisulisuli, kana kile kisema cha kiutani. Wakati inatembea Watu walikuwa wanajua bila kusoma Biblia, walikuwa wanajua hiyo sio upepo ya kawaida, ni nyoka. Na tulikuwa tunaambiwa ya kwamba ama hiyo information ilikuwa na kila mtu, simameni mkaananisie.
Amen.
Ama hiyo ni mimi nilisikia peke yangu? Hata nyinyi mlisikia? Wewe aungama kinenie. Wewe kisebe, enda, enda, na inaenda. Walikuwa wanajua ya kwamba ni Sauli.
Umejigeuza.
Ah. Am I talking to somebody?
Yes.
Walikuwa wanajua. Kitambo tukiwa wadogo tulikuwa tunajua kuhusu watu ambao walikuwa wanajigeuza wanakuwa fisi na wanakula mbuzi za watu. Hawa walikuwa wanatuelezea, hawakuwa wamesoma hiyo scripture, lakini walijua vile wachawi wanaoperate. Hawa Wakristo wameokoka juzi ndio wamekosa maarifa na kuelewa. Maana hiyo information sio ya wale pia peke yao, iko kwa Biblia.
Aha.
Maandiko inasema Sauli akajigeuza.
Aha.
Wacha niongee na mtu aliyo hapa na mtu anayenisikiza.
Aha. Aha.
Mchawi yeyote atajigeuza akuwe umbwa, atakuwa umbwa forever.
Aha.
Mchawi yeyote atajigeuza akuwe ndundu, atakuwa ndundu forever.
Hallelujah. Aha.
Mchawi yeyote atajigeuza akuwe upepo, atakuwa upepo forever.
Hallelujah. Aha. Amen.
Mchawi yeyote atajigeuza akuwe ngeko, atakuwa ngeko forever.
Aha. Hallelujah.
Kama unaamini si useme fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Kwa hivyo walikuwa wanajua. Maandiko inasema Sauli akajigeuza. Kama hujui hivyo, hautawahi jua kama kuna mchawi. Kwa sababu anapokuja kuroga kwa mtu usiku akiwa uchi, akujangi kama yule mama ama yule mzee. Anakujanga akiwa ndundu, anakujanga akiwa umbwa.
Aha. Aha.
Ah, am I talking to somebody?
Hallelujah. Yes.
Anakuja akiwa njiwa. Amen.
Amen.
Let me talk to somebody here. Maana nyinyi wengine hamuna information kama hii. Asubuhi kwenu kulikuja mchawi. Wewe ukasema ni umbwa ya jirani. Amen.
Amen.
Kulikuja paka, ukasema ni paka ya jirani.
Aha.
Anakujanga kila siku, anakuja na kurogea hapo na anaenda.
Aha.
Maana alijigeuza.
Mm.
Ni asia mebindu hapa tuike mpaka metwika mpaka forever.
Hallelujah.
Ay.
Hallelujah.
Ah!
Ah.
Niwachambue nisiwachambue?
Wachambue.
Niwachambue nisiwachambue?
Wachambue.
Maandiko inasema akajigeuza. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Wacha nikuambie, amka usiku siku moja, utoke kwako nyumbani uende tu kilomita 2 ama 3, utakutana na wachawi kama wanne. Utembee tu luwa mdhe. Pia ndapita. Mchawi. Unatembea hivyo unasikia maumbwa inabweka mahali. Mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilitembea na mtu juzi usiku. Tukakuta njiwa nyingi, njiwa ni maboi nyingi, sikuwa mahali pamoja hivi. Nikamwambia huyu ni mchawi, hawa ni wachawi wako kwa mkutano. Akaniuliza umejuaje? Nikajua ajui hiyo scripture, wachawi huwa wanajigeuza.
Aha.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Na kama haujui kama wanajigeuza, watakuwa wanakuja, wanaingia kwa njiko yako, unasema ni paka ya jirani. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Wanakuwekea sumu hapo. Tunaombeanga watu hapa wanatapika sumu. Chakula walipatiwa na watu, walipatiwa lini? Paka iliingia kwa nyumba zao. Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Juzi tumeombea kamsichana hapa, kalikuwa kana huyo mchawi alikuwa ana confess vile alikafanyia. Alienda shule akachukua kitabu. Tunaenda pamoja?
Yes.
Akachukua kitabu, akapeleka ikafanyiwa matambiko na akarudisha. Tukamuuliza ulienda aje? Nilijigeuza nikakuwa bat. Nikaruka mpaka shuleni. Nikameza ile kitabu. Kwa kusikia kwako unaweza kufikiri ni mchezo. Because Christians, they are full of ignorance. Ni watu wa kudharau kila kitu. Kila kitu wanadharau. Mungu alitaka hiyo kitu isemewe hapa ndio tujue vile wanafanyanga kazi.
Amen.
Ah!
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Inua mikono yako, sema kila roho ya shetani.
Kila roho ya shetani,
Sema kila madhabahu, kila koti, kila kujigeuza walijigeuza.
kila madhabahu, kila koti, kila kujigeuza,
Chuma chako kiko motoni leo.
chuma chako kiko moto.
Pande hii nisikie fire.
Fire.
Kwa wazee nisikie fire.
Fire.
Overflow nisikie fire.
Fire.
Men hall nisikie fire.
Fire.
Kwa redio nisikie fire.
Fire.
Facebook nisikie fire.
Fire.
Kwa watoto nisikie fire.
Fire.
In the name of Kwa hivyo number 1, mchawi anafanya nini?
Jesus. Anajigeuza.
Na ndio unaonanga kuna dini fulani sitaitaja maana tuko all over, lakini they are very very careful. Umbwa ikiingia kwa ibada zao, umbwa iingia kwa hapo wanaabudia, hiyo nyumba yote wanaweka chini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unafikiri tu wanakuanga wanasema ati kwa sababu ni umbwa? Maana hata kwa nyumba zao wako na umbwa, lakini hawabomoi kwao. Ah? Si kwa nyumba zao wako na maumbwa, lakini hawabomoi kwao.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Au kama msikiingia sehemu ya ibada wanaweka chini. Uchawi. Wanakuanga wanajua huyo ni mchawi ameingia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huku kwetu Wakristo wanaingianga hata kanisani yenyewe na umbwa. Kuna mahali pengine tulikuwa tunaenda ibada. Umbwa imeingia tu imelala pale. Mtoto mmoja akaanza kuikimbiza itoka. Pastor akasema wachana na umbwa, wacha ilale. Wacha. Am I talking to somebody?
Yes.
Akasema wacha ilale. Na kweli ikalala na ikakaa hapo. Lakini hakuna kitu tulisikia siku hiyo, tulichanganyikiwa zote. Watu wengine wanalala, wanaomboza, wanaota. Mchawi ameingia mpaka kwa ibada.
Aha.
Mimi nakupatia ujumbe huu.
Aha.
Ndio ukiwaona uambie kwamba tunakuelewa.
Hallelujah.
Tunakufahamu.
Amen.
Tulifundishwa habari yako.
Aha.
Na tunakuamrisha by fire by thunder.
Aha. Aha.
Die!
Ah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Tuwachambue tusiwachambue.
Tuwachambue.
Nisibala mai mayeti kilo mbitgiza mandio masembie. Masembie pio. Masembie kabisa. Ah!
Ha.
Am I talking to somebody?
Yes.
Tutawaanika wazi.
Amen.
Tutawaweka wazi.
Hallelujah.
Ufalme wetu ni ufalme wa nuru.
Aha.
Na hatuna ushirikiano na giza.
Hallelujah.
Kila mahali kuna giza tunaianika.
Aha.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody? Wakamba wanajua kuna kanyoka kalikuwa kanakuja kanakujanga watu wakiongea. Wanaita kwa chenda ndeto. Amen. Na wanajua kanakuja kanakaa karibu mkiongea. Si nyoka, mchawi amejigeuza. Amen.
Amen.
Sasa nimekujibu hiyo swali ambayo unakuanga nayo. Nasikianga kuna uchawi lakini sijawahi ona mchawi. Hiyo umbwa sina mbweka mbwekanga usiku ndio huyo.
Aha.
Na ukitaka kujua ndio huyo, usiku ukisikia inambweka ama hiyo mapaka inarukaruka mahali, simama useme fire.
Hallelujah.
Ikiwezekana kama uko na anointed water itupie.
Hallelujah.
Nyoka zingine si nyoka, ni mtu. Mbona nunewie kitui? Si ulisikia habari ya mwingi? Kilui iliachilia nyoka, Igo ikaachilia nyoka. Watu wakaua ile nyoka. Walipoua ile nyoka, Kilui ikakuja tena ikachukua ile nyoka ikaenda nayo. Watu wanafikiri ni Kilui na nyoka, si Kilui na nyoka, ni wachawi wawili hao. Ah! Am I talking to somebody?
Hallelujah. Yes.
Wakachukua na wakaenda zao. Ninaongea na mafuta ya Jehova ya kwamba kila mchawi anayejigeuza akijaribu kujigeuza tena kwa maisha yako, ndio hakuroga bila wewe kujua, atakaa hivyo forever.
Aha. Aha. Hallelujah. Aha. Hallelujah.
Na ngwiyate mbithukiisie nesa kwi andu meutwika mang'ala forever.
Amen.
Kuna watu watakuwa ngeko forever.
Hallelujah.
Kuna watu watakuwa mbati forever. Kwi andu meutwika tuububu miaka yonthe.
Amen. Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Wewe usikiangi watu wanasema ya kwamba kwangu tuububu hatukwishangi. Popo asikwishi kwangu. Pastor popo asikwishi. Pastor mende kwangu asikwishi. Pastor kunguni kwangu asikwishi. Sio kunguni ni watu.
Ha.
Alapa kalapa lapa lapa. Wakijigeuza tena kuanzia leo watakuwa kunguni forever.
Aha. Hallelujah.
Nasema watakuwa kunguni forever.
Amen.
Watakuwa mende forever.
Hallelujah.
Kama unaamini sema fire nikusikie.
Fire.
Ilitokea wapi ati kuna mende asisikii ndawa? Ilitokea wapi ati kuna kunguni ambao asisikii ndawa? Hiyo olesekea wapi?
Aha.
Na kuambia leo wanajua kimeumana.
Aha.
Hapa naona watu wamelala, si waoni hapa.
Aha.
Njiwa ambazo inakuanga ni watu wanaenda wananunua wanaweka zao. Zinakuja zinajenga kwako, wewe haukuzinunua, wewe haukuziita, unaharibu hiyo ndala, zinarudi tena zinajenga ingine. Unaharibu sio njiwa, hiyo ni wachawi.
Aha.
Nasema ni wachawi.
Ni aha.
Unaua nyoka moja kwa choo, unaua ingine. Kazi yako ni kuua, unaua kila wakati nyoka, nyoka, si nyoka.
Aha.
Na ndio huwa ninasema ukiua nyoka ambao una suspect, usiende kuichoma peke yake, kwanza anoint na uiambie ya kwamba wewe mchawi, nimekuua.
Aha. Aha.
Nimekuua, hautacheza na mimi tena.
Hallelujah.
Hautawahi cheza na mimi tena.
Aha.
Na kuambia kila koti walikupeleka, kila judgment walitoa, we nullify every demonic sentences.
Aha. Aha. Yes.
Kama unaamini nisikie thunderous, thunderous fire.
Fire.
Ah!
Hallelujah.
Nisikie Jericho destroying fire.
Fire.
Hey!
Hey.
Sema leo tunawaanika.
Leo
Leo tunawaanika.
tunawaanika.
Waanikwe wasianikwe.
Waanikwe.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Inasema, and Saul disguised himself. And number two, he put on other garments. Alivaa mavazi ambao sio ile yake. Tumoja aseme amina.
Amina.
Alipokuwa anaenda, number one, alijigeuza. Number two, alivaa mavazi ambayo sio yake. Kwa hivyo kila mchawi akienda kuroga, kile amevaa nje sio chake. Na ndio maana wengine wako na manyoya, wengine wako na skini ya umbwa, wengine wako na kikonde ya nyoka.
Aha.
Alivaa mavazi ambao sio yake.
Aha.
Na kwa sababu umejua watu na mavazi, yeye akivaa hiyo ya uchawi huwezi ukajua. Tumoja aseme amina.
Amina.
Alivaa mavazi ambao sio yake. Hiyo ndio inasababisha watu wasijue wachawi. Maana ngozi yao sio ile ngozi ya kawaida, uso wao sio uso wa kawaida. Anakuja kwako ana uso wa nyoka, anakuja kwako ana mdomo kama ya kuku. Na kuombea katika jina la Yesu.
Aha.
Yeyote aliyekupeleka kwa mahakama tunamkamata.
Aha. Akamatwe.
Akamatwe asikamatwe? Na maandiko inasema ya kwamba he went with two men.
Akamatwe.
He went with two men. Ni vizuri uelewe ya kwamba hakuna mchawi anafanyanga kazi peke yake. Wanafanyanga wakiwa kikundi. Na ndio maana HBC kwenda kuomba na wale wengine is very very important. Hakuna mchawi anafanya kazi peke yake. Anajua power of two. Amen.
Amen.
Wanajua power of what?
2.
Maandiko inasema hakuenda peke yake, kulikuwa na wanaume wengine wawili na yeye watatu. So witches, they don't operate alone. Hata ukisikia alirogwa na mtu mwingine ama alirogwa na mchawi fulani, kuna mwingine anahusika. Tumoja aseme amina.
Amina.
They don't conduct sorcery alone. Kwa sababu kuna judgment lazima wapitishe. Na judgment haipitishwi na mtu mmoja, inapitishwa na kikundi cha watu.
Aha. Aha.
Ayayayayaya.
Hallelujah.
Kiingereza inaitwa covens of witches. Coven, coven, C-O-V-E-N, ama covens. Am I talking to somebody?
Yes.
So the Bible says they went two. He went with two other men. Are you understanding what I'm talking about? And number three inasema ya kwamba he went to a wicked woman.
Yes.
Alienda kwa mwanamke ambaye ni mwanguzi. That is very, very important. Wachawi hawafanyi kazi peke yao. Wana jaji ambao anaamuanga kesi. Anaitwa mganga. Mganga na mchawi wanafanya kazi pamoja. Ndio huwa ninahurumia wale watu ambao wanasemanga wanaenda kwa mganga. Uwe unajua ama ujui, unakuanga umeenda pia kwa mchawi.
Aha.
Am I talking to somebody?
Hallelujah. Yes.
Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba alienda kwa mwanamke mwanguzi wa maroho. Alienda kwa mganga. Tumoja aseme amina.
Amina.
Na number 4, maandiko inasema ya kwamba alienda usiku. Ni vizuri uelewe ya kwamba wachawi hawafanyi kazi mchana. Mchana ni wadada wazuri. Mchana ni wanaume wazuri, mchana ni wazee wazuri, wanaharibikanga usiku peke yake. Am I talking to somebody?
Yes.
Two very important terminology you need to grasp. Two. Number one is witchcraft operating hours. Witchcraft operating hours. And number two, number one is witchcraft operating hours. And number two is witchcraft manifesting hours.
Aha.
Tuendelee ama tusimamie hapo leo?
Tuendelee.
Tuendelee. Aya, one of it, witchcraft operating hours ni kutoka saa 6 za usiku mpaka saa 9. Operation zote za wachawi dunia mzima zinafanya kazi kutoka saa 6 usiku mpaka saa 9. Ikifika hapo wamemaliza mikutano, wamemaliza kuroga, wamemaliza kulaani, wamemaliza kila kitu. Hiyo kujipindua wameondoa, wamerudi watu wa kawaida. Na ndio ni very very important watu kuomba usiku. Wewe haujui wakati unaomba usiku vile unakuanga umeharibu shetani, unakuanga umedisturb mikutano ya waganga.
Amen. Hallelujah.
Na kuombea katika jina la Yesu ya kwamba neema ya kuomba usiku itakukalia.
Aha. Amen.
HBC tuweke mikutano kuanzia leo, tuwe tunaamshana usiku.
Aha. Aha.
HBC leader unatuita, tunaharibu kazi za wachawi.
Aha.
We must interfere with their operations.
Hallelujah. Aha.
We church, we must interfere with their operations.
Hallelujah.
Lazima tuweke kamkutano.
Aha.
Kila HBC tuwe tunaamshana usiku saa 6.
Aha. Hallelujah.
Tunaomba.
Aha.
Kama unaamini sema hiyo itatendeka.
Hiyo itatendeka.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Number 2, manifestation hours. Witchcraft manifestation hours inaanza kutoka saa 10 all the way mpaka saa 5 za usiku. Hapo ndio unasikia mtu anaamka anasema naumwa na hapa. Inaitwa manifesting. Niliamka nikisikia mwili uko na uchovu. Oh, nimeenda nimehangaika leo sijapata kitu. Hiyo ndio inaitwa witchcraft manifestation. Am I talking to somebody?
Yes.
Oh, tumekosana na mtu. Oh, kumeenda hivi. Oh, tumefukuzwa. Oh, tumefanyiwa. Hiyo ndio inaitwa manifesting hours. Huwa wanakuangalia tu unahangaika, wanasema wao ndio walikuwekea kwa anga. Leo ninakuondolea mahangaiko yote.
Amen.
Every witchcraft manifestation manifesting in your life is coming out by fire.
Aha. Aha. Hallelujah.
Ukisema out out mara 7 itakuwa imeenda.
Out. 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 Out.
In the name of
Jesus.
Na number 5, maandiko inasema ya kwamba alisema I pray thee. Witchcraft they wanaombanga, lakini maombi yao ni against ile yako. Kama unaomba Mungu nibariki, wao wanaomba naomba asibarikiwe, naomba asiinuliwe, naomba ahangaike. So he prayed thee. Akasema hivi, akasema I pray thee divine unto me by familiar spirit. Nilikuwa nimekuambia underline familiar spirit. Divine unto me by familiar what?
Spirit.
Hey. Am I talking to somebody?
Yes.
Familiar spirit is a family spirit. Ni roho ya kwenu. Hakuna mchawi anaweza kukuroga bila kujua roho za kwenu.
Aha.
Katika masomo ya juu ya criminology, sema criminology.
Criminology.
Okay, wacha nitoe hiyo neno kubwa sana. Wakati kitu imetendeka, maybe kuna wizi umeendelea, maybe ni sokoni, ama ni kwa boma ya mtu, ama ni kwako, na uite polisi, ama ni kwa kampuni, ama ni kwa benki, na uite polisi wakuje kuchunguza. Polisi huwa hawaanzi kule nje, wanakuja kuhoji watu hapo, kwa sababu wanajua ya kwamba hakuna wizi unaweza endelea kwako bila mtu wa hapo ndani kuambia watu wa nje.
Aha.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika masomo inaitwa insider theory.
Inatumika na polisi, insider theory. Kitu ikifanyika, mtu auawe kwa boma fulani, polisi wanakuja kwanza kuhoji hao watu, maana wanajua kitambo itendeke, kuna mtu wa hiyo boma alisaidia wa nje. Na sasa katika witchcraft knowledge, hai? Ha? Itaingia na hiyo witchcraft knowledge. The study of witchcraft. Kuna ile inaitwa insider theory. Mchawi akija kuroga wewe, lazima kuna information fulani ya kwenu anajua. Am I talking to somebody? Na ndio Yesu alisema maadui wa mtu wa kwanza ni wale wa nyumba yake. Hakuna mchawi anaweza toka Kitui akuje kukoroga ukiwa Mtito Andei bila watu wa hapo kumsaidia na information.
Aha.
Hakuna mchawi wa Tanzania anaweza roga mtu wa Kibwezi ama mtu wa Mangelete ama mtu wa Kathekani bila mtu wa hapo kumsaidia. Inaitangwa insider theory, ya kwamba lazima kuna mtu wa hapo alihusika.
Aha.
Na ndiyo Judas Iskarioti alitumika kumuuza Yesu.
Aha.
Hawakuwa wanajua Jesus. Kwa hivyo ilitumika insider theory. Mtu katikati wao akasema ya kwamba ndiyo huyu.
Aha.
Leo nataka nikukamatia naye kuuza.
Hallelujah.
Nataka nikukamatia naye kuuza.
Aha.
Akamatwe asikamatwe?
Akamatwe.
Ukisema fire mara tatu atakamatwa.
Fire. Fire. Fire.
In the name of Kwa hivyo akasema divine unto me using familiar, a spirit in the family, familiar, something that is familiar with him, something that is familiar with her.
Jesus.
Nichunguzie through familiar spirit, family spirit. Leo kila family demonic power, it is going to bow today.
Aha. Amen.
Nasema mashetani ya kiukoo, mashetani ya kifamilia, waganga wa kifamilia, washirikina wa kifamilia.
Aha. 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 Aha.
Unaposema Jesus mara tatu, nasema hiyo uchawi inakwisha.
Jesus. Jesus.
Wanakamatwa wote, tena wanakuachilia.
Jesus. Jesus.
In the name of.
Jesus.
Am I talking to somebody?
Yeah.
Na number 6 alisema ya kwamba call to me the person I will give you the name. Niitie mtu ambaye nitakutajia jina lake. No witch, no wizard anayeweza kukuroga bila kujua jina yako. Eh? Am I talking to somebody? Alisema call unto me the person I will mention the name. The person, okay. Okay, wacha nikusaidie. Do you know your name is important more than you? Silence in the church. Wewe na jina yako, light. Wewe na jina yako, jina yako ndio kubwa kuliko wewe. Ndio maana mtu anaweza akakufa na jina inabaki. Ah? Peta wakwangania ni wapi lakini peta wakwanya.
Angalia.
Sababu jina ni kubwa kuliko mtu mwenyewe. The greatest asset that you have, mali ile kubwa yote uko nayo, ile mali nyingi sana katika maisha yako, ile nyingi ni jina yako. Ndio maana mtu anaenda shule, anasoma 8 years. Umespend for primary school 8 years. Alafu unapatiwa kakaratasi kadogo kama haka. Kameandikwa nini?
Jina
Miaka yote hujapewa ubebe. Imefanya kuandikwa wapi? Unatoka hapo unaenda high school. Miaka 4, asubuhi, mchana, asubuhi ndio huyo unaenda, pesa mnapeana, pesa haziandikwi. Time zote hapo hakuna kile kinaandikwa jina nani?
la.
Jina yako. Amen.
Amen.
Your name is the greatest asset that you have.
Amen.
Unakuwa na shamba, shamba kubwa, 20 acres. Nini inaandikwa hapo?
Jina.
Wewe ni Mkenya. Wewe ni nani?
Okay.
Umewahi ona mtu anabeba Kenya hivi?
Hapa.
Unapatia kitu kadogo, kadogo tu, kadogo kanaweza ingia hapo kwa mfuko. Kanaitwa ID. Kameandikwa nini?
Jina langu.
Mchawi, nataka nikusaidie leo maana kama hutajua kuprotect your name, Kama hutajua kuprotect your name, they will arrest your name and you will be confused. Do you know jina yako ikiondolewa unachanganyikiwa? Aha. Na ndio maana Jesus gave us a name that by the name, mention of the name Jesus, every knee shall
Bow.
Oh my God. Can I talk to somebody here? I'm talking to the wrong people here.
Talk to me. Talking to me.
Oh my God, can I help you?
Yes.
Unajua kwa nini Yesu alipeana jina akasema by the mention of that name Jesus, every knee shall bow? Do you know why? Can I talk to somebody?
Yes.
He knew. Jesus knew. Witches somewhere, they will mention his name. Huh? He knew. Akajua ya kwamba kuna wachawi watanitaja. So when they try to mention me, they will bow.
Uh-huh.
Ah.
Amen.
Can I prophesy to somebody?
Yes.
Wakitaja Wangari, they will bow.
Uh-huh.
Wakitaja Light, they will bow.
Uh-huh.
Wakitaja Evelyn, they will bow.
Uh-huh.
Wakitaja Meshack, they will bow.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Kwa hivyo akasema, call unto me the name that I will give unto you. Call me the name. Niitie mtu ambaye nitamtaja. Kwa hivyo wachawi wote hawawezi wakaroga mtu bila kujua jina. Kwa hivyo mtu yeyote anakusumbua anakujua jina.
Uh-huh.
Ah, sijasikia hapo vizuri.
Hallelujah.
Hiyo response sipendi sana mimi.
Aha.
Nasema mtu yeyote anayekuroga, anayekusumbua, alipeleka jina lako.
Aha. Aha.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Na ndio hiyo Philippians 20 verse 10 inasema hivi. Inasema that at the mention of the name of Jesus every knee shall bow, of things in heaven, things on the earth, things under the world. Akasema watakapotaja hiyo jina, Yesu alijua wanaweza wakakutana kwa anga, wakakutana kwa nchi kavu, ama wakakutana baharini kumtaja. Kwa hivyo akasema by the name, by the mention of my name they will bow. Ninaongea na mtu aliyo hapa.
Aha.
Mahali popote watakutana, ati wataje jina Meshack, ati wataje jina lako, watauma ulimi zao mpaka zikatike.
Aha. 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 Amen.
Ah!
Hallelujah.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yes.